Yangu kwenye mitandao ya kijamii sio ya gharama.
Karibu. Hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Baada ya siku tatu kupita, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema na kiongozi wa kambi ya upinzani Freeman Mbowe kushambuliwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake mjini Dodoma, jeshi la polisi limetoa ufafanuzi wa kina kuhusu tukio hilo. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 2020 ilitolewa taarifa ya awali kupitia kwa RPC wa mkoa wa Dodoma SACP Gilles Mroto kuhusu tukio lililoripotiwa kuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe amelazwa hapa jijini Dodoma kwa kile kinachodaiwa kushambuliwa wakati anaingia nyumbani kwake. Baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo ya awali, tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakitaka kufahamu matokeo ya uchunguzi kuhusiana na taarifa iliyofikishwa katika kituo cha polisi cha Kati mjini Dodoma. Napenda kujulisha kuwa jeshi la polisi limeendelea kufanya upelelezi wa kina kuanzia kwa mhanga mwenyewe wa tukio ambaye alidai kuwa muda wa saa saba usiku akiwa kwenye ngazi ya kuingia nyumbani kwake akiwa anatokea kwa mzazi mwenzake aitwaye Joyce Mukya, mbunge wa viti maalum Chadema anayeishi eneo la Madela jijini Dodoma, alishambuliwa na kuumia kwenye mguu wa kulia. Mhanga wa tukio alidai wakati anashambuliwa alipiga kelele nyingi kuomba msaada ambao aliupata kutoka kwa dereva wake ambaye naye alipiga simu kwa Joyce Nkya kumjulisha kuhusu tukio hilo, na hatimaye wakaamua kuomba dereva na mhanga wa tukio waondoke kwenda kwa Joyce Mukya kisha hospitali iliyoko takriban kilomita 5 nje ya jiji la Dodoma, pasipo kuona umuhimu wa kutoa taarifa kwa polisi kabla ya kwenda kwa Joyce Mukya na hospitali. Upelelezi wetu umepata ushahidi wa kutosha kutoka kwenye eneo la tukio unaonyesha kuwa kulikuwa na watu ambao kwa namna yoyote wasingeweza kusikia makelele yaliyopigwa na Mbowe kuomba msaada, na wengine walikuwa na uwezo wa kuona bila kizuizi kitendo cha kushambuliwa. Hata hivyo, kwa mujibu wa mashahidi hawa, hakuna hata mmoja aliyeweza kusikia kelele hizo au kuona Mheshimiwa Mbowe akishambuliwa. Kwa mantiki hiyo, ushahidi pekee unaozungumziwa kushambuliwa ni maelezo ya mhanga wa tukio pamoja na dereva wake, ambayo kwa hali ilivyo sasa yanatia shaka kuhusu ukweli wa tukio hili. Mashaka hayo yameongezeka zaidi pale tulipobaini kuwa nyumbani kwa Mheshimiwa Mbowe alikuwepo kijana wake aitwaye James Mbowe, ambaye hawakuona umuhimu wa kumjulisha kuhusu tukio lililotokea hapo nyumbani. Badala yake waliona umuhimu wa kumjulisha Joyce Mukya aliyekuwa mbali na eneo la tukio. Uchunguzi wetu umethibitisha siku ya tarehe 8 mwezi wa 6 2020 Mheshimiwa Mbowe alitembelea sehemu kadhaa za starehe zinazouza vileo ikiwemo Royal Village na kupata kinywaji. Hata alipofika hospitali alionekana akiwa katika hali ya ulevi chakari kiasi cha kushindwa kutamka maneno sawa sawa. Tunaendelea na uchunguzi kutafuta ukweli wa tukio hili, hivyo tunaomba wananchi wote wenye taarifa zitakazoweza kusaidia upelelezi huu wazilete kwetu. Tutaendelea kutoa taarifa kwenu kadri ushahidi unavyopatikana. Taarifa hii ikiwa inatolewa na David A. Misime, SACP, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi mjini Dodoma. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe. Karibu.